Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nizungumze maneno mafupi kabisa yanayohusiana na mahusiano hasa kwa vijana. Mahusiano, seme tu kwamba kila jambo utakalolianzisha litalindwa kwa mfumo ambao umeanzisha. Kila mfumo ambao umeanzisha ndio utakaolinda mahusiano yako. Kwa hiyo be careful na uwe makini unapoenda kuanzisha mahusiano yako, kwa sababu hayo mahusiano unayoanzisha, mahusiano tunasema kwamba yawe ni mahusiano ambao yanalenga ndoa. Mahusiano ambayo Mungu ameyaweka ni mahusiano yanayolenga ndoa. Kwa hiyo mahusiano ambayo yanakusudia kuja kwenye ndoa lazima yalenge kwenye ndoa. Kwa hiyo mahusiano yoyote ambayo kijana unaenda kuanzisha, tambua tu kwamba yatalindwa kwa mfumo ambao umeanzisha, yatalindwa kwa mfumo ambao umeanzisha. Mfumo ambao umeanzisha ndio utakaolinda mahusiano yako. Kama utaanzisha mfumo wa mahusiano yako kwa njia ya maombi, basi mahusiano yako hayo yatalindwa kwa maombi, yatalindwa kwa maombi. Lakini kama utachagua njia nyingine, maana yake yatalindwa kwa hiyo njia ambayo wewe umeyachagua. Kwa hiyo kama mahusiano yako umechagua maombi kwamba utangulize Mungu kwa mahusiano yako hayo, basi tambua tu kwamba mahusiano yako hayo yatalindwa kwa maombi. Utakapokuwa unaingia changamoto kwenye mahusiano yako, basi itakulazimu kumuita Bwana, kwa sababu wakati wa kuanzisha mahusiano ulianza na Bwana, ulianza na Bwana, ulianzisha na Bwana, ulianza kwa kumwomba Bwana, ndipo ukaanzisha hayo mahusiano. Lakini endapo utaamua kuanzisha mahusiano tu kiholela, basi hayo mahusiano itabidi utumie mbinu hizo hizo ambazo umezitumia wewe kuanzisha mahusiano yako. Kwa hiyo watu wengi wanachanganya sana kwenye mahusiano yao. Anaanzisha tu mahusiano tu kiholela, lakini pale anapoanza kupitia changamoto anataka amshirikishe Mungu. Mungu mpaka anakuwa anakushangaa, mbona wakati unaanza ulianza tu kwa kutumia akili zako mwenyewe, ulianza kwa kutumia akili zako mwenyewe, lakini imefika muda ambapo umepitia changamoto, unataka umshirikishe Mungu, unaenda kwa mchungaji, unasema mchungaji niombee, mchungaji niombee, ndoa yangu inasumbua, mume wangu hanijali, mume wangu hanitunzi, mume wangu wala anarudi usiku wa manane. Na sasa mpaka mchungaji mwenyewe anapata tabu kwamba mbona wakati wa kwanza ulianza mwenyewe, mlikamata na wenyewe tu huko, ukaanguka huko, baadaye ukarudi kanisani ukasema sasa nimetubu, mimi narudi. Sasa mpaka Mungu anakuwa anakushangaa. Wakati wa kuanzisha ulimpaki Mungu pembeni, ukaamua sasa kujianzishia wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe makini, lazima uwe makini sana, be careful, uwe makini wakati unaanzisha mahusiano. Wewe mahusiano ambao umeanzisha, mfumo ambao umeanzisha huo yatalindwa kwa huo mfumo. Kama umeanzisha mahusiano kwa njia ya kumhonga binti, kumpa hela nyingi, 50,000, 100,000, 200,000, naye anafurahi anasema, nimepata mkaka jamani, ananijali kweli, ananitunza, ananipa kila kitu ninachotaka, kila kitu ninachotaka. Basi tambua tu kwamba kijana huyo binti ambaye umempata kwa mfumo huo atalindwa kwa mfumo huo. Kwa hiyo hata kama mtakuwa ndani ya nyumba, umeshamuoa, umeweka ndani, usiache kumpa mahela mengi, usiache kumhonga, kwa sababu kiacha ataona kwamba umebadilika, haukuwa hivyo. Wewe mfumo wako ambao ulianzisha kwake na akakubali, akasema wewe ndo mwamba, wewe ndo kila kitu. Ulikuwa unampa senti, ulikuwa unampa hela za kutosha, ulikuwa unamwaga vichele vya kutosha kwake. Anasema ananipa kila kitu ninachotaka, kila kitu ninachotaka, kila kitu ninachojali. Yaani jamani, huyu mkaka anajali, anajua kujali kweli kweli. Kwa hiyo vile ulivyokuwa unamjali wakati unaanzisha mahusiano yako, vivyo hivyo ndivyo mahusiano yako yatakavyolindwa. Usichanganye maombi hapo, maombi hayataingia hapo, kwa sababu si njia ambayo ulianzisha wewe. Wewe ulianzisha njia nyingine, wewe ulianzisha njia nyingine kabisa kabisa kabisa. Wewe ulianzisha njia ya kumpa visenti, kwa hiyo mahusiano yako, ndoa yako italindwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo watu huwa wanachanganya. Wewe unaanzisha mahusiano kwa njia ya visenti, kwa njia ya fedha za kutosha, laki, 50,000, 20,000, 10,000, alafu unaingia ndani unabadilisha mfumo, unataka uanze kuyalinda kwa njia ya maombi. Hivyo vitu ni vitu viwili tofauti kabisa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yatalindwa kwa njia ambayo wewe umeanzisha. Umeanzisha mahusiano yako kwa njia ipi? Kwa mfumo upi? Kwa mfumo wa aina gani? Kwa mfumo wa aina gani? Kwa hiyo huo mfumo ambao wewe umeanzisha shughuli yako, mahusiano yako, mfumo huo ndio utakao linda mahusiano yenu. Kwa mahusiano ambayo yameanzishwa kwa hongo yatalindwa kwa hongo. Mahusiano ambayo yameanzishwa kwa maombi yatalindwa kwa maombi. Mahusiano ambayo yameanzishwa kwa njia nyingine nyingine za udanganyifu. Kama mchumba wako umeanzisha mahusiano yako na yeye kwa njia ya kumdanganya danganya, basi hayo mahusiano yatalindwa kwa njia ya udanganyifu, kwa njia ya kuendelea kumdanganya, kumpiga porojo. Maana alikukubali wakati unaanzisha, ukasema kwamba mimi bwana nitakununulia ndege, mimi bwana nitakununulia gari kubwa, mimi bwana nitakununulia hiki na hiki. Kwa hiyo mahusiano yako yatalindwa kwa njia hiyo hapo. Wewe umeanzisha kwa udanganyifu, alafu umemuoa, unataka wakati ameingia kwako uanze sasa player maombi. Sasa ndio nimempata, nimedanganya danganya, hayo amekuja. Kwa hiyo hayataenda kwa njia hiyo, yataenda kwa mfumo ambao wewe ulianzisha. Kwa njia nzuri, ndugu yangu kijana, njia nzuri ya kufanya kwenye mahusiano, njia nzuri ni ile ya kuanzisha kwa njia ya maombi. Unaanza kwanza na Bwana, unamuomba Bwana kwanza, unamuomba Bwana kwanza. Kwa hiyo ukishamuomba Bwana, alafu ndio unaenda kukutana na huyo mtu, mambo yanakuwa sawa sawa. Kwa wengi napenda sana kuchanganya mambo, unajichanganya huko, unajikoki huko, mambo yanakwendea tofauti, unataka urudi kwenye maombi. Ni vitu viwili tofauti. Kuanza maombi yanahusiana na vile ambavyo vimeanza na maombi. Ulianza kwa maombi, basi utalinda na kwa maombi. Ulianza na maombi, basi utalinda kwa maombi. Ukiona jambo linaenda tofauti, unaenda kwa Bwana, unapiga magoti, unasema Bwana, mimi nalikuomba na wewe ukanipa huyu mtu. Kumbuka hata Adamu alisema ni huyu mwanamke ulionipa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alisema kwamba nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Kwa hiyo Adamu alikuwa na nafasi ya kwenda kumwambia Bwana kwamba ni huyu huyu mwanamke ulionipa ndiye aliyenidanganya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyemfanyia Adamu. Adamu hakukurupuka kwamba nahitaji huyu mtu kwamba akajitafutie. Hapana. Mungu mwenyewe ndiye alisema sasa huyu mtu amekuwa mpweke, itabidi nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Kwa ndio maana Adamu alimwambia Mungu akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa na wewe kama utaanza na maombi, utaanza na maombi, kama jambo likienda tofauti, basi utamwambia Mungu ni huyu huyu uliyenipa, ni huyu mwanamume uliyonipa, ni huyu kijana uliyonipa, ni huyu binti uliyonipa, ndiye aliyenidanganya na kunichanganya na kunivuruga. Kwa hiyo mahusiano yote yanaenenda vile ambavyo wewe njia ile ambayo umechagua kuendana na hiyo njia. Kama umechagua kutumia njia za maombi, basi mahusiano yako yatalindwa kwa maombi. Kama umechagua njia ya kuhonga, basi yatalindwa kwa kuhonga. Mpe hela za kutosha, mwaga za kutosha hapo. Atakupenda, atasema wewe ni hatari katika dunia hii, hakuna mwingine, wewe ndo wewe. Kwa hiyo mahusiano yako yatalindwa vile ambavyo wewe umekusudia na umeamua. Njia ambayo umeamua kuitumia ndio itakayolinda mahusiano yako. Kwa kama unadanganya, umemdanganya, endelea kudanganya, endelea kudanganya, endelea kutunga mbinu, endelea kukusanya mbinu za kila namna za kumdanganya huyo mtu, kwa sababu ndiyo njia uliyoichagua ya kuanzisha mahusiano na huyo mtu wako. Kwa hiyo chunga sana unapoanza mahusiano, uwe makini unaanzisha mahusiano kwa njia gani, kwa mfumo wa aina gani. Kwa namna hiyo, ukishajua tu kwamba mahusiano yangu nimeanzisha kwa mfumo gani, itakusaidia hata kuyalinda mahusiano yako hata unapokuwa upo pale kwenye ndoa yako. Itakusaidia sana sana kujua kwamba mimi mahusiano yangu yalianza kwa mfumo huu na kwa njia hii hapa. Kwa njia hiyo wewe itakusaidia sana kuimanage ndoa yako kwamba ulianzisha kwa njia gani, kwa njia ya aina gani, alafu nafikiri utafika kule kunachotakiwa kwa namna hiyo. Kwa njia nzuri ambayo sasa nikushauri, njia nzuri na moja katika dunia hii ya kuanzisha mahusiano ni kuanzisha mahusiano kwa njia ya maombi. Kuanzisha mahusiano kwa njia ya maombi. Anzisha mahusiano yako kwa njia ya maombi, alafu mambo yako yatakuwa sawa sawa. Ukianzisha kwa njia ya maombi, njia hiyo ni nzuri mno, tofauti na hizo njia nyingine za kuhonga. Nikwambie tu kwamba msichana anayetaka kuolewa wala huwa hajali bihela, wala mwanaume ambaye anataka kuoa wala huwa hayupo hana kipaumbele cha kumwaga mahela mengi, visenti vya kutosha. Hapana, yeye kusudi lake ni kuingia kwenye ndoa. Kwa mwanamke ambaye kusudi lake sio kuingia kwenye ndoa, ataanza kusema oh, mbona unitunzi, mbona unijali? Sasa unaanza kujiuliza, mimi kabla sijamchumbia alikuwa anaishi kwa mfumo wa aina gani? Ina maana kuna watu walikuwa wanamhonga ndo wamemzoesha kwa njia hiyo. Kwa mtu mwenye lengo la kuingia kwenye ndoa, huwa hajali visenti vinamwaga kwa mfumo kwa namna gani, huyu mtu anampa matumizi ya aina gani. Mtu anayetaka kuingia kwenye ndoa huwa angalii vitu vya namna hiyo. Yeye anachoangalia ni kusudi.
Nilikuwa naye kwambia tafuta somo langu lingine ambalo nilizungumza kwa habari ya mahusiano ya kwamba kusudi la ndoa si vitu vingine, bali kusudi la ndoa ni kuingia kwenye mahusiano, kuondoa upweke kwa kijana, lakini kufanyia usaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na tafakari njema juu ya hili swala ya kwamba mahusiano ambayo jinsi unavyoanzisha mahusiano, hiyo njia ndio itakayotumika hata kulinda mahusiano yako. Kwa hiyo makini sana unapoenda kuanzisha mahusiano yako, kwamba utakapoanzisha mahusiano, kama utaanzisha kiholela, basi itakugharimu sana, lakini kama utaanzisha mahusiano yako kwa njia ya maombi, basi maombi yako yatalindwa yatalinda mahusiano yako. Maombi yatalinda mahusiano yako. Lakini kama utaanzisha kiholela kwa njia ya hongo, basi mahusiano yako yatalindwa kwa hongo. Kama utaanzisha kwa udanganyifu, yatalindwa kwa udanganyifu. Kwa usichanganye mafaili unapoanza mahusiano yako. Hakikisha kwamba unaweka vizuri mipangilio yako vizuri, na unaweka akiba zako vizuri na mambo yako vizuri, ili ukawe smart kwenye ndoa yako. Mungu akubariki sana, nikutakia tafakari njema unapoendelea kusikiliza na kutafakari mahusiano yako unaenda kuanzisha kwa namna gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba unapoendelea kufuatilia chaneli hii, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini. Utaona neno limeandika subscribe. Ukibonyeza hilo hapo utakuwa unapata notification kila ninapokuwa nimeachilia masomo ambayo yatakusaidia wewe kukupeleka sehemu ile ambayo inatakiwa. Mungu akubariki, uwe na tafakari njema na siku njema, na baraka za Mungu ziambatane pamoja na ninyi, hasa vijana ambao hamjaingia kwenye mahusiano. Naombea kwa Mungu sana aweze kuwasaidia na kuwafungua macho, maana unapokuwa kijana ni kama unakuwa ni upofu fulani, unakuwa huoni, unakuwa huoni, unakuwa huoni yupi wa kuoa, yupi wa kuolewa naye, unakuwa kama huoni hivi. Lakini watu ambao wanaona wameingia kwenye ndoa wanakuwa wanaona kila wanamuona, huyo hapa anafaa, yule pale anafaa, yule pale anafaa, yule pale anafaa. Lakini unapokuwa kijana ni kama unakuwa kiupofu fulani ambako unakuwa umefungwa nako. Amani ya Kristo nawe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.